Machinga saizi wanaipata. Sasa wanajitokeza watu wanakaa kikundi na kuanza kutengeneza propaganda za kuhakikisha sisi ambao tunakusemea hatukusemei, hatutokubali, hatutokubali hata siku moja. Na mtu yeyote ambaye ataendelea kutuzuia tusiseme mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya, lakini mtu yeyote ambaye ataendelea kutuzuia tusiseme ili kutafuta kura zako wewe Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Kinondoni na maeneo mengine, huyo mtu tutakuja kumtaja hadharani. Tutafumbia macho vikao ambavyo wanavifanya, hatutofumbia macho vikao vyao vya siri ambazo wanavifanya na mipango yao ambayo wameipanga, kwa sababu tunaijua, tunaitambua na tunaielewa. Hatujakaa kimya, tumewapa onyo waendelee kukaa kimya, watu waache tupeperushe bendera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Abdallah Salum Mwakilima, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana kwa kutumikia machinga wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Machinga Taifa kupitia shirikisho la Machinga Tanzania SHIUMA. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza tunafahamu na tunajua siku ya tarehe 28 mwezi wa 8 huu katika viwanja vya Tanganyika Packers kutafanyika mkutano wa uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba wamachinga wote wa wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kuelekea kwenye uzinduzi huo. Lengo ni kwenda kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake na mambo kadha ambayo ameyafanya kwetu sisi wamachinga wa wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam na taifa zima la Tanzania. Tuwaombe wamachinga kwenye kila kona katika wilaya ya Kinondoni tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 28 kwenda kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika tukio lake la kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi. Twende tukaone ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza nini dhidi yetu sisi wamachinga. Twende tukaone ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza nini kwetu sisi wamachinga wa taifa hili kwenye kipindi hiki cha 2025 2030. Lazima tukajue serikali ambayo itakuja Oktoba, tufahamu sisi wamachinga wametuelekeza na wanaenda kutufanyia kitu gani. Hayo yote yataenda kusemwa siku ya tarehe 28 katika viwanja vya Tanganyika Packers. Tujitokeze kwa wingi tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia tukaone kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi nini ambacho kimeelekeza kuhusu wamachinga wa taifa hili la Tanzania. Lakini pia ni wataki wamachinga wa wilaya ya Kinondoni. Tunafahamu juzi kati kuna kikao kimefanyika, na japo kikao kile kimeleta taharuki kuna nyinyi wamachinga wa wilaya ya Kinondoni, niwaombe tulieni. Mwenyekiti pekee ambaye anawahudumia ni mimi Abdallah Salum Mwakilima, na hakuna mwenyekiti mwingine mwenye dhamana ya kuwatumikia nyinyi wamachinga wa wilaya ya Kinondoni. SHIUMA ndio chombo pekee ambacho kina ratibu na kusimamia masuala yote ya wajasiriamali wadogo wadogo katika taifa hili, na Kinondoni msimamizi wake mkuu ndio mimi hapa. Kwa niombe mtulie, kuweni na amani. Kikao hiki tunajua dhamira ya vikao hivi. Tunavyoenda kumsemea Mheshimiwa Rais, watu wanakaa na kupanga kutukwamisha dhidi ya juhudi ambazo tunazifanya kwenda kusema mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Tunafahamu dhamira ya kikao hiko, tunajua dhamira ya vikao vyote ambavyo vimefanyika. Yote ni juhudi za kutuvunja moyo sisi tusiseme maneno mazuri, tusiseme yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika taifa letu la Tanzania, hususan kutuhudumia sisi wamachinga wa Kinondoni. Tunaomba tulieni wamachinga wa Kinondoni, bado tutapita kueleza mazuri ya Mheshimiwa Rais katika maeneo yenu, na hakuna mtu ambaye atatuzuia kufanya hicho kitu. Kama kuna mtu yeyote atazuia tusiseme mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, basi tutatoka wazi kwenda kuja kusema na kunena kwamba bwana mtu fulani anatuzuia kusema mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika taifa letu la Tanzania. Tumeona juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwa kujenga masoko kwenye wilaya ya Kinondoni. Tumeona juhudi kubwa Mheshimiwa Rais anazifanya kwa kutengeneza mazingira bora ya kuweza kufanyia biashara kwa wamachinga, lakini hata kwa wenzetu bodaboda na makundi mengine ambayo yanaunda shirikisho la wamachinga Tanzania. Tunaomba sana watu wote ambao wana dhamira ovu ya kuzuia sisi tusiseme maneno ya mambo mazuri ya Mheshimiwa Rais wakae kwa kutulia, watu waache tuingie barabarani, watu waache tukaseme yale ambaye Mheshimiwa Rais anayafanya pasipo kututengenezea migogoro au vizingiti vya kutuzuia. Na yoyote ambaye atajaribu au anaendelea kutuzuia, basi sisi tutatoka kipaumbele hivi hivi tulivyotoka leo. Tutasema mtu fulani anazuia jitihada za sisi kusema dhidi ya mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya. Kwa kikao cha juzi kwa wamachinga wa Kinondoni, tunaomba tulieni. Viongozi wenu tupo na tunaendelea kuwahudumia, lakini dhamira kikao kile tunaijua na tunaitambua Naomba mtulie, na hakuna mwenyekiti wa kuhudumia nyinyi zaidi ya Abdalla Salum Mwakilima. Naomba tulieni. Lakini jambo la pili nataka tuwaambie waandishi wa habari, katika taifa hili la Tanzania tumeona watu wakijitokeza kwa wingi sana kuhakikisha wanaporomosha au kuondoa sifa za Mheshimiwa Rais. Tunalaani hivyo vitendo kwa sababu tunajua Mheshimiwa Rais katenda mambo mazuri na katenda matendo mema na katufanyia jitihada kubwa na kuleta maendeleo kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa watu ambao wanajitokeza kuhakikisha wanazuia au wanatengeneza propaganda za kumchafua Mheshimiwa Rais dhidi ya mambo mazuri ambayo anafanya, tunalaani hivyo vitendo. Sisi Wamachinga kwa ujumla wake hatupendi, hatuungi mkono hizo jitihada na wala hatuhitaji, na tunawataka wale wote ambao wanajitokeza kwa vikundi kwa mmoja mmoja kuhakikisha wanaporomosha jitihada za Mheshimiwa Rais waache mara moja, wamwache Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi zake katika hali ya utulivu, aendelee kufanya kazi zake katika hali ya amani, ili aweze kutuletea maendeleo katika maendeleo ya kinifu katika taifa letu la Tanzania, kama ambavyo tumeona maendeleo ambayo amekuja ameyakuta, amekuta miradi ambayo haijakamilika kaja kuikamilisha, lakini amekuta mambo ambayo ajenda sawa kaja kuyaweka sawa. Sasa mnataka mtu wa namna gani sisi wa Tanzania ambaye atakuja kutuhudumia? Ndio maana sisi Wamachinga wilaya ya Kinondoni kwanza tunakwenda kumuunga mkono siku ya tarehe 28 pale Tanganyika Packers, lakini pili tunakwenda kumuunga mkono siku ya tarehe 29 Oktoba, tunakwenda kutiki na tunashiriki uchaguzi kwa yakinifu kuhakikisha tunampa kura za kutosha Mheshimiwa Rais ili aweze kuendelea kututumikia Watanzania na wamachinga wa taifa hili la Tanzania. Ya Muungano wa Tanzania, Shirikisho la Wamachinga Tanzania Taifa, viongozi wake wote wakuu hivi sasa wote tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Napozungumza na wewe kwenye eneo hili la wilaya la mkoa wa Dar es Salaam na kanda hii nzima, mimi mjumbe wa kamati kuu SHIUMA Taifa, tupo kwenye mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni na wilaya nyingine zote, kuhakikisha tunaunga mkono juhudi ambazo unazifanya. Lakini napozungumza na wewe, mwenyekiti wetu wa SHIUMA Taifa yupo Kigoma, anapeperusha bendera na mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya kwetu sisi Wamachinga. Katibu mkuu yupo Mwanza na anahakikisha anasema yale mambo mazuri ambayo unayafanya. Lakini pia makamu mwenyekiti wetu wa SHIUMA Taifa yupo kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Yote ni kuhakikisha tunasema na kutandaza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya kwa sisi Wamachinga na taifa zima kwa ujumla. Katibu mkuu, katibu msaidizi wa Machinga yupo nyanda za juu kusini. Kwa wote viongozi wa SHIUMA Taifa tumejigawa katika kila kona na kila eneo ya taifa letu la Tanzania kuhakikisha tunasema mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya na mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayatenda, mambo mazuri ambayo unatufanyia sisi Wamachinga. Tunakushukuru na tunahakikisha tutasema yote ambayo unayafanya. Lakini tunaomba wale wote yasijitokeze kama ambaye amejitokeza kwenye wilaya ya Kinondoni. Watu baada ya kutuona tunasema mambo mazuri ambayo yanakuhusu wewe, wanaanza kuunda vikundi na vikao vya kutufifisha ili tusiweze kutamka na kueneza sifa zako na matendo mazuri ambayo unayafanya kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaomba waache, watulie, watuache tufanye kazi ya kuhakikisha tunasema mambo mazuri ambayo unayafanya ili Watanzania wajue, ili Watanzania watambue mambo mazuri ambayo unayafanya kwetu sisi Wamachinga na Watanzania wote kwa ujumla. Hatuna haja ya kuacha kukupa sifa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeona dhamira yako, tumeona jitihada zako, tumeona ujenzi wa masoko katika wilaya ya Kinondoni, tumeona ujenzi wa ofisi katika mikoa yote ya Tanzania, tumeona ni kwa namna gani mikopo yako ambayo umetupa ya gharama nafuu kabisa, ambayo haina riba, ambayo wamachinga saizi wanaipata. Sasa wanajitokeza watu wanakaa kikundi na kuanza kutengeneza propaganda za kuhakikisha sisi ambao tunakusemea hatukusemei. Hatutokubali, hatutokubali hata siku moja. Na mtu yeyote ambaye ataendelea kutuzuia tusiseme mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya, lakini mtu yeyote ambaye ataendelea kutuzuia tusiseme ili kutafuta kura zako wewe Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Kinondoni na maeneo mengine, huyo mtu tutakuja kumtaja hadharani. Tutafumbia macho vikao ambavyo wanavifanya, hatutafumbia macho vikao vyao vya siri ambazo wanavifanya na mipango yao ambayo wameipanga, kwa sababu tunaijua, tunaitambua na tunaielewa. Hatujakaa kimya, tumewapa onyo waendelee kukaa kimya, watu waache tupeperushe bendera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wengine tunasikitika sana, Wengine ni watu ambao umewateua wewe Mheshimiwa Rais, lakini wanazuia, umewateua katika maeneo yao, lakini wanazuia jitihada za sisi kusema kuhusu wewe. Hiyo inatushangaza na inatuumiza kweli kweli, kwamba mtu ambaye Mheshimiwa Rais umemwamini au watu ambao Mheshimiwa Rais umewaamini, wao wahakikishe wanakuja kupeperusha bendera yako katika maeneo yao ambao umewateua, lakini wao wanazuia jitihada za watu ambao wanajitokeza kama sisi kusema yale mazuri ambayo wao wanayafanya katika maeneo tofauti tofauti kwa dhamira zao. Tunakaa na kujiuliza, wana dhamira ipi? Wana malengo yepi? Lakini tunakuja yale yale kwamba kuna watu Mheshimiwa Rais wanakuunga mkono mdomoni, lakini kwenye mioyo yao hawakuungi mkono, hata wale ambao upo nao karibu. Leo hii tunasema wazi, tukubali kuona mtu anaturudisha nyuma kwenye hizi jitihada. Mtu yeyote ambaye atakubali atatokeza mbele yetu hakisha anatuzuia kufanya au kusema ambaye anakuhusu wewe Mheshimiwa Rais, hatutokubali hata awe nani, hatutokubali hata siku moja. Tutapinga na itafika siku tutamtaja hadharani ili Mheshimiwa Rais uone na ujue tunayoyapitia sisi ambao tunapeperusha bendera yako na kutafuta kura kwa wamachinga huku, ili Oktoba washiriki kwenye uchaguzi, lakini pia waende kufanya maamuzi ya kuchagua na sio kumchagua mtu mwingine, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mwenyekiti wa idara ya wanawake wilaya ya Kinondoni. Nimekuja kuungana na mwenyekiti wangu Comrade Abdalla Mwakilima kuwakaribisha machinga wote wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam kuhakikisha tarehe 28 tunakwenda kukutana Tanganyika Packers kwa ajili ya kumpa sapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati anakwenda kuzindua kampeni Tanzania nzima. Niwaombe wa machinga wote tusibaki hata mmoja, kwa nguvu yetu twende kwa pamoja kama tunakwenda kumpa kampani mama yetu, lakini pia ni mlezi ambaye alikubali kuwalea machinga. Angeweza kukataa kalea matajiri wakubwa, lakini analea machinga. Kwa hiyo twendeni, kwa sababu ni mzazi wetu, tukamuunge mkono, tukampongeze, tukamlipe kwa sababu ametufanyia mengi, kama alivyotujengea ofisi Tanzania nzima, kuna ofisi za machinga. Hivyo ni fursa yetu sasa kwenda kumuomba Mama Samia na kumpongeza kwamba aendelee kutulea, lakini pia aendelee kutupa fursa yote ambayo inafaa kwa machinga. Asanteni.